Hata wanakuja wanaketi kule nyuma, watu ambao hatuwajui, na tukiwaambia waweze kusema majina yao hawasemi. Baadaye wanatoka nje na kuanza kuuliza uliza washirika au watu ambao walikuwa wamekuja huku, mlikuwa mmewaita kwa nini?
Yaani tunasema kama sasa chief anapatikana akichukua nafasi kutaka kujua kanisa ilisomwa nini. Hawa wabunge pia wanataka, kama wewe ni mbunge wa area ile watu wamekuja, unapiga simu unataka kujua pastor fulani alikuwa anazungumza nini, kwa nini watu fulani walikuja kwa kanisa hii. Sasa inaonyesha ni kanisa ni kama mlango wa kanisa umefungwa na serikali, wao ndio wataamuru watu watakaye kuja kanisani.
Tunapokuona waafisa wa polisi wanakuja kuangalia watu wakihubiri, wala kile tunahubiri vile kiko, tunaona hiyo ni jambo ya kufinyilia watumishi, kwa sababu kama sisi watumishi tunafunza na tunahubiri na neno kulingana na ile neno Mungu aliweka ndani ya mtumishi. Hatuwekagi kuhubiri kenye kimeandikwa mahali.
Tumesema tunajuta sababu tunajiuliza ni kwa nini hatukufikiria ati baada ya kufanya vile tulifanya kutakuwa na mambo ya kutufuata nyuma kuona kama tulitenda dhambi. Sisi tulijua tunamweka pale rais wetu sababu pia yeye ni mtumishi wa Mungu na ni mmoja wa kanisa.